Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Okay. Karibuni sana, karibuni sana wana FABIDIGO TV katika YouTube channel ya FABIDIGO TV. Ni wakati mzuri na muda unaofaa kuleta yale yaliyofichwa chini ya kapeti, na msemaji wako au mtangazaji wako nawaletea ripoti siku zote, naitwa Godia Aaron katika FABIDIGO TV. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na mito FABIDIGO katika FABIDIGO TV. Kama ilivyo ada kwenye jina la kawaida naitwa Godia Aaron Mabongo. Nimekuja kuwaletea habari ile ambayo ni nzuri zaidi inayosisimua na kufurahisha, lakini inasisimua na kufurahisha kwa mashabiki wa Yanga Football Club na inahuzunisha kwa mashabiki wa Simba Football Club. Fununu na nusanusa tulizonusa mpaka tumefika kule Afrika Kusini walipo Simba baada ya jana kutua kule Afrika Kusini wakitokea kwenye dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, wale Yanga walivyompiga Simba tena kwa mara nyingine mara sita mfululizo wakimfunga goli moja, goli likifungwa na Pacome. Lakini habari zilizotapakaa chini ya kapeti japo hazijavuma sana, FABIDIGO TV tukiwa chini ya kapeti tukiangalia yale yaliyomo ndani ya Simba Football Club, tukiwa karibu nao na tukiwa nao katika ndege tukisafiri nao ili tuweze kufika huko ambako wanaweza kucheza Botswana, kucheza klabu bingwa Afrika kwa ajili ya mtoano ya awali hatua ya kwanza. Ya viongozi wa Simba Football Club baada ya kupigwa mara sita mfululizo na Yanga Football Club sasa hivi wamechukia na kuona wameona sasa wameshindwa kumvumilia Fadlu, lakini iliyopo ni kwamba wamempa mechi ngapi? Fununu ni kwamba amepewa mechi fulani ambazo anatakiwa acheze, na akicheza akishindwa, inawezekana tusimuone kwenye ligi kuu ya Tanzania na kwenye kombe la klabu bingwa Afrika. Wamemvumilia vya kutosha Fadlu tangu amefika Tanzania amekutana na Yanga mara nne, amepoteza zote mechi nne. Sasa hivi sasa wanajifikiria ni kocha yupi ambaye ataweza kuwatoa katika uteja wa Yanga. Hizi tetesi ni tetesi ambazo hazijawa public, lakini sisi tunatoa fununu FABIDIGO TV ambao tumeona tayari yale yanayojiri na yatakayotokea baada ya kuona kwamba Fadlu ameshindwa kuifunga Yanga kwa mara nyingine, na ana cha kusingizia, maana wachezaji wote ambao nao sasa hivi ni yeye mwenyewe amewaita. Wachezaji akina Teba na kina Mavambo waliweza kuachwa kwa sababu ya pendekezo lake kwamba hawaelewi, lakini sasa tunasema ya kwamba tunaona ya kwamba David Fadlu amekalia kutikavu pale Simba Football Club baada ya kuonekana kwamba ameshindwa kuwafunga watani wao ambao ni Yanga Football Club. Yanga wamekuwa ni wababe kwa Simba mpaka sasa hivi wanatembea wakiwa wanajivuna kwamba Simba wanamuita ni mchumba wao, lakini hayo maisha ni maisha ambayo wana Simba hawataki kuyasikia. Sasa kwenye mpira ukiona kwamba timu inafanya vibaya, mtu wa kwanza kulaumiwa ni kocha, maana kocha ndo anayepanga kikosi, kocha ndo anayefundisha, kocha ndo aliyepewa kila kitu. Sasa katika yote kwa yote haya tunayasema leo, endelea kusubscribe FABIDIGO TV na kufuatilia habari zote zinazokuja, kwa sababu yote kwa yote tutawaletea habari ambazo zinakuwa na hitimisho la Fadlu kuwepo Simba au kutokuwepo Simba. Asante sana.
Good afternoon, Tanzania. You're watching FABIDIGO TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.